Asante sana Edgar Nduru kwa taarifa hiyo. Wanawake wa jamii ya kifugaji ya Kimaasai katika wilaya ya Kiteto wameomba serikali kuwachukulia hatua wanaume zao ambao kwa sasa wanauza nyanda za malisho na kununua mifugo na wengine wakikimbilia mjini. Hii ni ripoti ya Mohamed Chumvi ikieleza zaidi.
Wakizungumza kwa hisia, baadhi ya wanawake wa jamii ya kifugaji Maasai wamesema migogoro mingi ya ardhi Kiteto inachangiwa na wanaume zao, hasa wa jamii hiyo ambao wamekuwa wakiuza ardhi katika maeneo ya malisho na kununua mifugo, ili hali wakijua hakuna maeneo mengine ya malisho na badala yake inachangia migogoro ya ardhi.
Wuo tukul taretoki yiok tenjien apa nintawuo amu etiu enaa etupukuo pesho amu meyieu naa ilewa nitau isho enkiteng mpisai peepuo asaku tenchoto nepuo atubikore pemepuku mali.
Wanaume wao wanakataa hizo nyanda zisitoke, na sasa hivi wanakwenda mbali zaidi, wanakwenda kutafuta mawakili ili wazuie hizo nyanda zisitoke, kwa sababu mahali tulipo ni jamii hiyo ambayo anazungumza mama ya Wamasai.
Tukul amu ina nalimuto olpayian mishori orpayian itabaya masomo amu ore kinyi enkerai nemurati nishoori.
Sasa na ndio wanaelewa maeneo ya ardhi na ndio wanayeuza na kukodisha.
Kwa sababu hakuna usomo mtoto wa kike anayesoma. Unaoa mtoto mdogo kwenye mume wake, anamwachia kusoma.
Maeneo ya malisho yanayodaiwa kuuzwa ni yale yaliyotengwa kwa shughuli za ufugaji, na hapa EATV tumezungumza na mwenyekiti wa maeneo hayo Meshaki Isaskari.
Ndio maana ugomvi kwa kawaida hauishi baina ya wakulima na wafugaji, kwa sababu unapokwenda kuuza eneo unakwenda kuleta mifugo, alafu unakuja kung'ang'ania tena eneo ambalo ulishauza kuwa la kilimo, lazima magomvi yatokee.
Afisa tarafa ya Kibaya ameeleza ukatili unaofanyika kwa jamii hiyo ya kifugaji Maasai ukiwemo kuozesha watoto wadogo.
Mtu ana miaka 12 unamuoza huyo, anataka kuwa ni mume au anataka kuwa mtoto tu? Nimepata hata miaka 7 mnaoza, hamuoni hata aibu?
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Remedius Mwema ameeleza changamoto za migogoro ya ardhi Kiteto, huku Paulina Ngurumo kutoka shirika la KINNAPA akieleza haja ya kuwa na vikundi vya wanawake kwenye vijiji watakayekuwa na jukumu la kulinda ardhi yao.
Kwenye maeneo yale ya nyanda za malisho Napalai na Kimbo, kuna maeneo mengine watu wamevamia hawakukutwa. Hapa tunaongelea kuna watu wengine walikutwa. Kwa hiyo tukasema dhana hii uwezo ukasema kuanzia leo watu walimeni huku au fanyeni hiki. Hili jambo kwa sababu tayari linahusisha vyombo mbalimbali na hatua mbalimbali mpaka hatua ya wizara, tulisema zije timu maalum kwa ajili mahususi kwa ajili ya jambo hili.
Kwamba kama kuna tatizo lolote la masuala ya ukatili wa kijinsia, hili baraza linafanya, si ndio eh? Kama kuna tatizo lolote la mtoto kushindwa kwenda shule, haya mabaraza yanafanya. Tumeelewana eh? Kwa hiyo kwa kifupi tukasema sisi kama wamama kila kijiji tukaunda yale mabaraza, si ndio?
Kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.
Haya, asante sana Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli kutoka Kiteto.